Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu ndugu katika jina la Yesu. Bwana akubariki mwana wa Mungu popote pale ulipo. Asante kwa kuendelea kufuatilia mafundisho tunayoyatoa kwa njia ya chaneli hii ya Uamsho wa Kanisa TV, kwa nyakati hizi ambazo Bwana ameinua watumishi wake kote duniani kwa ajili ya kuandaa wateule wake, bibi harusi ambao muda wowote anakuja kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo ni sharti awainue watumishi wake kwa ajili ya majira na wakati kama huu. Biblia inasema ya kwamba ulipofika utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae aje ulimwenguni, azaliwe chini ya sheria ili aweze kuokoa waliokuwa chini ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu mlisi awapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa yeye ni bwana wa yote. Lakini akisha kuwa anabatilisha mambo ya kitoto, anajua kwamba kumbe mimi ni mlisi, kumbe nilikuwa ninatawaliwa tu, lakini mimi ni mrithi. Kwa hiyo tupo kuambia watumishi wa Bwana kokote kule, wengine leo wako baani, wengine leo wako kwenye madisko, wengine leo hii ni walevi, wengine leo hii ni wazinzi, wengine leo hii ni wala rushwa, wengine leo wanafanya mambo ya ajabu mengi sana, lakini hao ni wana wa Mungu. Mungu anawaita popote pale walipo duniani, popote pale anawaita ya kwamba changamkeni, inueni vichwa vyenu, muangalie juu. Biblia inasema muyaonapo hayo, changamkeni, inueni vichwa vyenu juu, maana wakati wenu ukaribu, wokovu wenu ukaribu sana kuja. Biblia inasema kama vile nyoka alivyoinuliwa jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, na kila atakayemwangalia mwana wa Adamu ataokolewa. Sema amen. Twende tukombe kwa ajili ya somo la leo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakusihi somo hili ambalo Bwana umeliachilia kwa watumishi wako popote pale walipo duniani kote, Bwana kaseme nao, masikio yao rohoni yakafunguke, macho yao yakaone, katika jina la Yesu yakatiwe nuru. Mwovu shetani na mamlaka katika jina la Yesu ya kufanya vibonzo na vichekesho vipate nafasi kwenye media, vipate nafasi kwenye YouTube kuliko mahubiri. Hana mamlaka kwa jina la Yesu. Kazungumze na yule baba na yule mama na yule mtoto na mtu yoyote Bwana atakayethubutu kufungua chaneli hii, akutane na nguvu yako, akutane na uwezo wako, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu. Oh, nitakwenda kusoma kitabu cha Isaya, ile sura ya 24. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya ile sura ya 24. Nitaanzia na ule mstari wa 19. Oh, nianzie mstari wa 18. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika. Mstari wa 19, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Miaka mingi imepita, Nabii Isaya anatabiri haya kwamba dunia kutikisika inatikisika, inayumbayumba, inawayawaya kama mlevi, na anasema itaanguka wala haitainuka tena. Lakini ni nini ambacho kinafanya dunia iharibike? Dunia iliumbwa ikiwa njema. Toka Edeni Mungu aliumba dunia ikiwa njema. Mungu aliumba bustani ikiwa vizuri kabisa. Ni nini kimeharibu dunia? Biblia inasema dhambi zinazotendwa na wanadamu zimefanya dunia iharibike. Dhambi zinazotendwa na wanadamu zimefanya anga lichafuliwe. Dhambi zinazotendwa na wanadamu zimefanya bahari iharibike. Dhambi zinazotendwa na wanadamu zimefanya ardhi ilaaniwe. Kwa nini? Kwa sababu ya mwanadamu. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia. Aha. Kwa nini mpaka Mungu atoe ole kali kwa dunia, ole kali kwa wakao katika dunia? Ni kwa nini? Kwa sababu dhambi zimefanya dunia ielemewe, dunia iharibiwe. Sikiliza, kizazi huja, dunia inaendelea kuwepo. Kizazi huja, kinapita. Kizazi kiovu Mungu anakipiga, anakiondoa, dunia inabaki. Angalia, tunaanza ile dunia ya mwanzo. Kizazi kile cha mwanzo cha ukisoma Mwanzo sura ya 6, wanadamu walivyoanza kuzidi. Ngoja nikurudishe. Oh, haleluya. Liko jambo hapa Bwana anataka kuzungumza na mtu mmoja hapa. Mtazamo wako utabadilika namna ya kuitazama dunia. Wewe utafikiri kwamba wewe ndio wa kwanza sana kwenye hii dunia. Nisikilize vizuri. Sema amen. Oh, kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Sikiliza, wana wa kike walizaliwa kwao. Na shetani amekuwa akiipiga sana dunia kwa kutumia wana wa kike, kwa kutumia mabinti, kwa kutumia wamama, kwa kutumia wanawake. Sikiliza, wanawake ni watu ambao Mungu aliwasifu kwenye Biblia mpaka akasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Lakini leo hii jiulize, wanawake wanaotangaza habari ya shetani wako wangapi? Ni wengi. Wanatangaza habari ya shetani, wanavaa, wanaacha maziwa yako nje, wanavaa visuruali. Lengo ni nini? Kutangaza ushetani, kutangaza uibilisi. Wamekuwa ni jeshi kubwa la shetani, wameondoa ile sifa ambayo Mungu aliwapa. Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa, lakini leo wamebaki wanawake watangazao habari mbaya ni jeshi baya la ibilisi. Wako wanawake ambao wanaendelea kutangaza habari njema kwa uaminifu mkubwa. Mungu awabariki. Lakini liko jeshi la Mungu limevamiwa, limeibiwa, liko kwa ibilisi. Isaya kalia akasema watu wameibiwa. Sikiliza, na kurudia hapa Mwanzo sura ya 6. Usiji niende huko. Kwanza nirudi niendelee na hapa Mwanzo. Oh, si niseme nini? Hebu tuendelee na hapa Mwanzo. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Hey, naona mambo yanapangana. Naona mambo yanapangana. Si niseme lipi niache lipi? Hebu tuendelee. Wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Sikiliza mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mungu akagairi, akapunguza miaka ya kuishi duniani, kwa sababu wanadamu wanafikiri duniani ndo kwao. Kumbe duniani tumewekewa limit ya kuishi, tumewekewa muda wa kuishi, tumewekewa expire date, kwamba kuna wakati ambapo ita expire. Mwili wako uta expire. Mwili ukisha expire ni lazima uondoke. Unaona mwili wangu unapozungumza na wewe, huu mwili unaona hivi ni kwa sababu bado huja expire. Kuna muda wa ku expire. Utakapo expire itabidi nirudi kwa Baba. Ni lazima nirudi, uta expire. Na hata wewe unayenisikiliza, mwili wako uta expire. Utakapo expire utarudi. Miaka hiyo akasema wanadamu miaka itakuwa miaka 120. Sikiliza, wakati Daudi anafunuliwa katika roho, anasema miaka ikawa imepunguzwa kutoka 120 ikaja miaka 80 kwa afya. Kwa ugonjwa ni miaka 70. Expire date ya mwanadamu ikawa imewekwa. Expire date ya mwanadamu kwa leo ni miaka 80 kwa afya. Mtu ambaye ameisha akiwa na afya nzuri, lakini akiwa ni mgonjwa mdhaifu ni miaka 70. Hiyo ni expire date. Sasa Mungu aligairi. Sikiliza, ukisoma hapa Mwanzo sura ya 6, Mungu aligairi kwani kwa sababu amemfanya mwanadamu. Alichukia, akaumia moyo. Kwa nini nimemfanya mwanadamu? Sikiliza, ilifika wakati mpaka Mungu akahuzunika. Kwa nini amemuumba mwanadamu? Kwa nini alihuzunika? Kwa sababu ya dhambi ambazo wanadamu tunamtenda Mungu. Ndio maana akaharibu kizazi hiki, akakigarikisha kwa maji. Ni nani aliyepata neema machoni pa Bwana? Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, naye akaokolewa Nuhu na watoto wake watatu pamoja na wake zake. Jumla wakawa watu 8. Dunia nzima ya wakati ule, mamilioni kwa mamilioni ya watu wakagarikishwa kwa maji. Ni kwa nini Mungu aligarikisha kwa hasira kubwa? Ni kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema kila mtu alijiolewa wanawake nao wataka. Alianza kuoa kila mtu anavyotaka. Alianza kuzini kila mtu anavyotaka. Raha ya mwili. Na hata dunia leo, kitakachoiangamiza dunia leo ni raha ya mwili. Raha ya mwili ndio imechukua nafasi ya Mungu. Watu wengi ibada yao imebaki ni kuiabudu miili. Miili yao inaabudiwa. Unasema unaabudu mwili kwa namna gani? Unaupatia mwili raha, unauchukulia mwili nafasi ya kwanza. Biblia inasema enendeni kwa roho kama mtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Kwa sababu vitu vyote vinashindana, huwezi kufanya unataka. Kitu kinachoshindana na roho yako ni mwili wako. Mwili wako ndo unashindana na roho yako. Na ndio maana hapa Bwana kagairi kwa sababu amemfanya mwanadamu. Mstari wa 6, Bwana kagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Tunamhuzunisha moyo Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yetu. Biblia inasema watu walianza kuolewa hadi na malaika walioasi.
Malaika walioasi nao wakaanza kuzaa kwa watoto, kama ilivyo leo. Mapepo leo yanazaa na wanawake wa leo. Wanawake wa leo wanaolewa na mapepo, wanaume wanaoa mapepo. Yaani leo hii kumezaliwa vitoto vichotala, nusu mtu nusu shetani, nusu mtu nusu shetani. Watoto wanazaliwa kwa sababu watu wanaoa wamejichanganya. Tumejichanganya kwa kizazi hiki. Ni kizazi ambacho mapepo yanaoa, mapepo yanaolewa. Yaani yanazaliwa matoto machotala, yanazaliwa matoto nusu mtu nusu shetani, yapo yanatembea kama Mwanzo sura ya 6. Sema amen. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kimejaribia njia. Biblia inasema kila mwenye mwili amejaribia njia yake mwenyewe, na ndivyo ilivyo hata sasa, kila mwenye mwili amejaribia njia yake mwenyewe. Si unanielewa? Na ndio maana leo hii utaona kwa nini imefika wakati mpaka unaona mataifa mengi hayo ya nje huko, hayo yenye nguvu, ambao ndo yana fedha, yana ufadhili, yana fedha, yana kila kitu, leo hii yanasema kila anayetaka ushirika nasi akubali ushoga, asaini ushoga. Kila anayetaka ushirika nasi asaini ushoga. Unafikiri nini kwa nini? Unafikiri kwa nini? Si unajiuliza, si unatafakari na kujua haya. Kwa nini unafikiri wanapiga nini? Wanarudi hapa Mwanzo sura ya 6, kitu kinachomchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi hiki kiliondolewa kwa sababu ya haya. Kila mtu akawa kama mnavyoona leo hii. Kama mnavyoona leo hii. Mambo yamekuwa ovyo. Sema amen. Aya, kizazi hiki kikaondolewa, tuache hapa, tusikae hapa. Nenda kizazi cha kina Lutu. Kule Lutu anakaa Sodoma na Gomora. Kizazi kile kiliharibika, Mungu akakiondoa. Mungu akakipiga. Alipiga kwa nini? Kwa moto wa kiberiti. Kwa kizazi kinakuja, dunia inaendelea kuwepo. Lakini ni nini inaiharibu dunia? Ni kizazi. Toka kizazi cha kinadamu mpaka sasa. Kwa hiyo sikiliza. Wakati Yesu ametoka, amekuja, amekufa. Miaka 2000 sasa imepita. Tunaingia 2000 na kidogo. Sasa angalia kinachoharibu kizazi. Ndio maana Paulo alisema hivi, alitabiri katika roho, anasema nyakati za mwisho, roho anena waziwazi, zitakuja nyakati za hatari. Anatabiri katika roho, zitakuja nyakati za hatari sana. Nyakati za hatari. Kizazi cha hatari kimekuwepo. Hichi ndo kizazi cha hatari kuliko hata kizazi cha kina Paulo, kuliko hata kizazi cha kina Petro. Ni kizazi ambacho kinahitaji injili ya nguvu. Kinahitaji injili ya kuwachokonoa watu kwenye mioyo, sio kuwapapasa papasa na kuwabembeleza. Hawatabadilika. Ni kizazi ambacho kinahitaji injili yenye nguvu ya Mungu itakayowatikisa kwenye mioyo, itakayowaambia kwamba maisha mnayoishi sio hii injili. Sema amen. Ni kizazi kigumu, ni kizazi cha hatari, kizazi cha uzinzi na dhambi, kinachotaka ishara, kinataka ishara. Ndio maana Yesu akisema kitaona ile ishara nabii Yona. Kizazi kibaya na kizinzi. Sasa nisikilize vizuri, nini nataka kusema. Ukirudi kwenye Isaya, anaeleza hivi: dunia imevunjika, inavunjika sana. Dunia inapasuka, imepasuka sana. Dunia kutikisika, imetikisika sana. Dunia imelemewa kama mlevi, inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mzigo wa dhambi zake. Kwa dunia imeelemewa na dhambi, dunia imeelemewa na ushoga, dunia imeelemewa na ulawiti, dunia imeelemewa na usagaji, dunia imeelemewa na usagaji, dunia imeelemewa na ulawiti, dunia imeelemewa. Vitoto vidogo vinalawitiana, wanawake kwa wanawake, wanasagana, ambao inaitwa ubasha, si ubasha, si mara usenge, vitu vya ajabu sana katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani baadhi ya marais Afrika walikuwa wanazuia kitu kinachoitwa utandawazi kwa kuharibu tamaduni za Kiafrika. Walikuwa wanazuia. Tukamwona rais mmoja anatangaza huko kwa mkuta mwanamke amevaa ovyo, piga viboko, sifanya nini. Mara rais mwingine nchi fulani, siwezi kusitaja, akasema wakiona mtu amekuja amevaa suruali, hata wazungu wavalisheni nguo, wavae nguo, wavae vitenge vyetu, wafunike. Rais wetu na hapa Tanzania, rais wa kwanza mwaka fulani hivi akawa ametangaza kwamba watu wasivae mavazi ya ovyo. Yaani tunaangalia, walijaribu viongozi hao walijaribu kusimamia utamaduni wa Mwafrika, lakini leo hii unaweza ukamlaumu rais bure, unaweza ukamlaumu waziri mkuu bure. Leo hii hawawezi.
Ni sio kwamba hawezi kwa sababu hawataki, wanataka. Kutaka wanaweza kawa wanataka, lakini mfumo unaolazimisha kwamba lazima watembee hapa. Kwa mimi siwezi nikamlaumu rais wangu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan. Siwezi nikamlaumu kwamba kwa nini eta sitangaze kwamba watu wazingatie maadili ya Mwafrika, wavae vizuri. Siwezi nikamlaumu. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo. Kizazi cha leo ni kizazi kibaya, kwa mujibu wa maandiko kimetabiriwa. Na hata Biblia inasema watatokea na makristo wa uongo, na kuna wengine wako makanisani ni ya uongo. Yanaimba, yanasifu na yamejaa makanisani hivi ni ya uongo. Na ndio unakuta amejenga makanisa mazuri ni ya uongo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alisema, akasema zitatokea nyakati ambazo anasema watakuja na makristo wa uongo. Achana na manabii. Tumezoea kusema manabii wa uongo, lakini yapo na makristo ya uongo ambayo yako mengi. Na haya ndo mengi kuliko hata manabii wa uongo. Yako mengi. Yanasali huku yanasali huku ovyo ovyo tu. Na hawa ndo wamefanya tu, yani fashion ya wokovu ipotee. Ndio maana sasa hizi hatuhubiri fashion ya wokovu, tunahubiri fashion ya watu wamjue Mungu. Wamjue Mungu kama baba yao, wamwabudu Mungu, wamjue Mungu zaidi. Tunawaamsha watu warudi kwenye asili ya kumjua Mungu, warudi kwenye asili ya kuwa wanafunzi wa Mungu. Ndio maana watu hubiri njoo okoke, njoo, kwa sababu wokovu imekuwa ni fashion, kwamba wokovu ni kuhama kwenye dini kwenda kwenye dini, uko dini kwenda dini, fashion. Taki kuitumia njoo okoke, njoo, hapana. Hapana. Njoo mfuate Yesu. Tunahubiri njoo mfuate Yesu. Ukubali kumfuata Yesu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema atakaye kunifuata mimi. Hakuwa anasema njoo kwangu okoke. Njoo kwangu nifuate wewe mwanafunzi wangu, jikane, ujitupe, uitupe nafsi yako, ikatae nafsi yako, ujikatae mwenyewe. Alafu njoo unifuate. Na utakuwa mwanafunzi wangu. Sema amen. Si kama naeleweka. Sikiliza. Sikiliza mwana wa Mungu. Dunia hii tunayoishi. Dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo inaendeshwa na mfumo. Na anaendesha ule mfumo amekaa Lucifer pale kwa icon, amekaa Lucifer, amekaa mtu, lakini yule mtu anaendeshwa na Lucifer. Lucifer ndo anaendeshwa mfumo wa dunia. Na ndio maana unaweza ukapinga ukaangalia mbona maadili na yatabadilika zaidi hapa. Tanzania leo unaona miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu vijijini kuona wanawake wamevaa suruali. Ilikuwa ni ngumu kuona makeup mitaani, ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa tunaona kwenye majiji makubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, majiji haya makubwa, Arusha nani, ndio tulikuwa tunayasikiliza haya. Lakini leo hii paka ka kijijini, kapolini, ambako hata media ni ngumu kupatikana, utakuta vitu vya ovyo huko, utakuta vimini huko. Lakini zamani ilikuwa ni ngumu, ni ngumu sana. Sema amen. Makazini walimu ilikuwa ni ngumu kumuona mwalimu amevaa suruali kazini. Leo hii tunaona walimu wanavaa, walimu wa kike wanavaa suruali, walimu wa kike wanavaa vimini. Ilikuwa ni ngumu maadili ya mwalimu kwa namna alivyokuwa ametengenezwa, walimu ambao wanatengeneza kizazi. Ilikuwa ni ngumu kuona wamevaa ovyo, lakini leo hii angalia kizazi hichi ambacho kinatengenezwa na watu wanaitwa walimu wa shule ya msingi, wa sekondari, walimu wa vyuo, angalia wanavyovaa, wanatengeneza kizazi gani? Kwa hiyo mfumo umeharibiwa, shetani amedampu watu wake, amedampu akili za watu ili waharibu dunia. Na ndio maana dunia inaelemewa na dhambi, kwa sababu dunia hii inaharibiwa na silaha namba moja anaitumia, silaha ya uzinzi na uasherati. Hii ni silaha anaitumia, si tarehe. Akitoka hapo anakuja mastarehe ya miziki, mipira, anaikamata dunia, kisha ikamata anaingiza kwenye mfumo wake, anaidampa kuzimu. Wanaenda kanisani, haleluya, tuimbe haleluya, tumekombolewa. Mmekombolewa na nani wakati uko kuzimu, uko dampo, wamekudampo? Umekombolewa wapi? Tuimbe haleluya, tumekombolewa. Amini, hujakombolewa, umedampiwa kuzimu. Sema amen. Ndio maana ziko nchi za Kiarabu. Ziko nchi za Kiarabu, viongozi wa Kiarabu huko saluti kwenu, saluti. Nchi za Kiarabu ni ngumu kumwona mwanamke amevaa suruali, ni ngumu. Hata wanawake wanaotoka mataifa mengine wanapoenda nchi za Kiarabu wako makini sana, kwa sababu zile nchi za Kiarabu wanakuadhibu hadharani. Huwezi ukavaa ukamdhalilisha Mungu wao, ukavaa ovyo kikahaba, ni hatari. Nchi za falme za Kiarabu huko, saluti, saluti kwenu. Hazina mchezo, hazina mchezo. Nchi hizo nchi za Kiarabu hazina mchezo, wanasimamia sheria ya Mungu wao. Lakini angalia nchi zingine huko ni hatari. Sasa sikiliza kitabu cha Zaburi ya 106. Tuache hizo habari. Zaburi ya 106 kuanzia mstari wa 35. Biblia inasemaje? Bali walijichanganya Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ni kwa nini nchi imetiwa unajisi? Kwa sababu hawa ambao ni wana wa Mungu, ambao wanatakiwa kusimamia kweli ili kumuomba Mungu aweze kuisamehe dunia na kuto kuiadhibu dunia, afute maovu yote yanayotendwa katika uso wa dunia, wamejichanganya. Wamejichanganya na nini? Biblia inasema hapa, bali walijichanganya na mataifa. Wamejichanganya na mataifa. Makanisa yanayoitwa makanisa leo hii yamekuwa ni sawa, ninarudia tena, ni sawa na vyama. Vyama gani? Vyama vya ushirika. Vyama gani? Vya kufa na kuzikana. Vyama gani? Vya kusaidiana. Vyama gani? Vya kupongezana, vya kupeana mikopo. Vyama gani? Vyama gani? Vya kustarehe. Yaani ni kwa nini? Kwa sababu mataifa yamejichanganya na wana wa Mungu, wana wa Mungu wamejichanganya na mataifa, lakini wana wa Mungu wakaiga matendo ya mataifa. Badala ya mataifa kuiga matendo ya wana wa Mungu, wana wa Mungu wakageuka, wakaiga matendo ya mataifa. Wakaanza kutenda kama watu wa mataifa, wakaanza kuishi kama watu wa mataifa, wakaanza kuenenda kama watu wa mataifa, wakaanza kufanya kama watu wa mataifa. Biblia inasema dunia ikatiwa unajisi, na ndio maana utaangalia wakaanza mpaka kutoa watoto wao kafara. Leo hiyo wanatoa watoto wao makanisa yao mengi, wanatoa kafara watoto wao ili makanisa yawe mengi, wawe na washirika wengi, wakijua ya kwamba kuwa na washirika wengi ni sifa. Ni kweli kwa ubinadamu ni sifa. Utasema mimi ni mchungaji, nina washirika 500, nina washirika 2000. Sasa inakusaidia nini una washirika 2000 alafu unaenda jehanamu ya moto wewe na wao? Inakusaidia nini? Sikiliza mwana wa Mungu, haitanifaa chochote nikuhubirie kwa kubembeleza ili ujae kanisani, alafu baada ya siku inabidi nitoe hesabu. Mimi nitatoa hesabu, wewe utatoa hesabu, nitatoa hesabu ya kazi nilolifanya kama mhubiri. Inanisaidia nini mimi nimepata mabilioni ya fedha alafu mwisho wa siku nikapoteza nafsi yake? Hapana, kila mtu afe na chake. Nitasema kweli, kanisa lijae kama Mungu anavyosema, itakuwa alright, vizuri sana. Lakini kanisa lisijae kwa sababu watu hawataki kuambiwa kweli. Alright, nitakuwa na haki mbele za Mungu kulikoni nikatamani kanisa liwe na watu 3,000 4,000, lakini hilo kanisa halina mafundisho ya kina ya kumlingana Bwana, ya kumjua Bwana, alafu mwisho wa siku nikapewa adhabu mimi na wao, haitakuwa na faida yoyote ya mimi kuwa mhubiri katika uso wa dunia. Na ndio maana kanisa linatakiwa liwafanye mataifa waige matendo yao, lakini sio mataifa, sio kanisa lige matendo ya mataifa. Na ndio maana leo hii ni juzi nikawa nimehubiri nikasema tumebadilisha mahubiri, tunahubiri mahubiri ambayo tutakiwa tuhubiri huko nje, tunahubiri kanisani. Mahubiri ambayo tutakiwa tuhubiri watu, usivae wigi, usivae heleni, usipake wanja, mwanamume acha kuvaa suruali, mwanaume acha kusuka, mwanaume acha kujikrimu, acha kuchora tattoo. Yaani haya mahubiri ilitakiwa tunahubiri nje, watu wa mataifa wamjue Mungu kwa hayo, lakini hayo yamegeuka ndo yanahubiriwa kanisani kwa watakatifu wa Mungu. Kwa nini? Wameiga matendo ya mataifa, wameiga kuenenda kwa mataifa, wameiga namna ambavyo mataifa wanaishi, wameiga namna ambavyo mataifa wanatenda. Na ndio maana leo hii ni ngumu kumtofautisha kati ya anayeitwa ameamini na anayeitwa hajaamini. Ni ngumu kumtofautisha kati ya anayeenda mbinguni na anayeenda kuzimu. Ni ngumu kumtofautisha kati ya mwanasifa, mwanakwaya na dansa wa Diamond na dansa wa Alikiba au dansa wa Harmonize, Harmorapa. Ni ngumu, si Harmorapa jamani, Harmonize. Ni ngumu kuwatofautisha. Kwa nini ni ngumu kuwatofautisha? Kwa sababu wote wanafanana, wote wana mlengo mmoja, wote wameigana. Sinaongea na mtu. Sema amen. Ni kizazi ambacho hakina aibu. Kizazi ambacho hakina aibu. Dhambi ni nje nje. Dhambi zinatendwa nje nje. Hakina aibu. Angalia watu wanavovaa, wanavaa ovyo, hawaogopi. Makanisani hawaogopi. Kabinti kamekuvalia uchi uchi mbele yako, hakaogopi. Yaani kwamba ni sawa mtu anaweza kukaa chumbani akiwa vile, lakini yeye haogopi. Hata macho atamwangalia 3,000, mkimgeukia kumwangalia ndo linafurahi, linaona ni lizuri, kumbe ni libaya. Linatuonyesha viungo ambavyo hatutakiwi kuviona. Kuna viungo ambavyo hatutakiwi tuvione. Unavaa mpaka humu unaacha maziwa nje, unawategea watu kwa kutumia nyonyo zako.
Utapata laana wewe. Ole wako mwanamke, ole wako mwanaume, ole wako. Umeifanya dunia ilaaniwe, umeifanya dunia ilemewe na mizigo ya dhambi, umeifanya dunia iwaewae, na dunia hii inakwenda kuanguka kwa sababu yako na haitainuka tena. Kwa nini? Kwa sababu ya mitego yako. Baada ya kuwatega watu waende kwa Kristo, unawatega watu waende kuzimu. Baada ya kuwatega watu wamjue Mungu, unawatega watu wamjue Shetani kwa maumbile yako. Mungu amekupa umbo zuri zuri kabisa, lasi unatumia hilo umbo, unatumia hilo umbo kuwakamata wanaume, unatumia hilo umbo kuwakamata wanaume. Ole wako wewe mwanamke, nasema ole wako mwanamke, ole wako, ole wako mwanamke. Wewe dada wa chuo, ninakupa ole, ole wako. Umeenda chuoni, wazazi wako wamekupeleka chuoni, lakini chuoni huko unajiuza. Umetumia fursa ya maisha yako ya ubinti kuyatumia kulala na wababa, kulala na wenye fedha, kulala na malekchala, kulala na maprofesa. Ole wako mwanamke, ole wako binti, nakupa ole. Nyakati zinakuja ambazo utatamani urudishiwe muda hata sekunde moja duniani ukatengeneze, haitawezekana. Ninakuambia hivi, sauti hii itakuwa inapiga kwenye masikio yako kama kelele, ikikwambia ulionywa hukusikiliza. Kama wewe unanisikiza, sukumia kilipu kwa yule dada, kwa yule kaka, kwa yule baba, kwa yule mtoto, msukumizie asikilize. Nyakati zinakuja ambazo watu watatamani kusikiliza maneno, mahubiri yanayokorokocha kwenye mioyo yao, yanayowaambia waziwazi, hawatayasikiliza. Watatamani kuyatupa mbali mahubiri ya pokea, barikiwa, hawatapata nafasi. Nafasi ni leo. Kwa nini? Wamejichanganya na watu wa mataifa. Kizazi cha leo kimejichanganya na watu wa mataifa. Tuhubirije? Makristo ya uongo yametokea, dini za uongo zimetokea, vyama vya uongo vimetokea. Watu hawataki kweli tena, hawataki kubadilika, hawataki kugeuka. Sema amen. Mwana wa Mungu naye nisikiliza, hizi ni nyakati za kugeuka na kubadilika na kumwangalia Kristo kama Kristo. Acha kubabaika. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye mfumo. Kinachoharibu ni mfumo. Mfumo umekwisha tengenezwa na Lucifer, ametega mdomo hivi. Kila mtu anazama tu, yani anapita ngi, anapita ngi, anayeingia arudi tena, anayeingia arudi. Limetega mdomo, limetega mdomo, lijoka, limetega, linaendelea. Huku linatema mate, linatemea mate vyakula, linatemea mate elimu, linatemea mate mahospitalini, linatemea mate dawa, limetega tu mdomo, linatemea kila eneo. Yani kila mtu anafurahia kunywa dawa, anafurahia elimu ya dunia, limetemea mate. Limetemea mate. Nikaona clip moja akawa amerusha, clip moja akawa amerusha kwamba kuna mtu nadhani ni halmashauri ya Kaliua kama sijakosea. Yule ni mkuu wa wilaya yule, si ni mkuu wa wilaya aliyekemea ile kijambo. Mungu ambariki sana yule kiongozi. Nimemsahau ni mkuu wa wilaya au ni nani. Sasa akawa kuna jamaa mmoja ametoa misaada, ametoa vitabu. Hivyo vitabu vinafundisha ushoga watoto wadogo. Vinafundisha ushoga. Sasa ni viongozi wangapi wenye moyo kama huyu? Hao viongozi ndo Mungu anawataka, kwa sababu kizazi hiki kimepotoka. Adui amepambana haribu kuanzia watoto. Shule moja, shule ya msingi, sitahitaja jina. Wakawa wamegundulika watoto zaidi ya 20 victim, wamelawitiwa. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Yule kama ametoa vitabu vinafundisha ushoga. Watu wanapokea vitabu mashule na wajui. Kwa nini? Shetani ametemea mate elimu, ametemea mate kila kitu, ametemea mate hospitalini, ametemea mate vyakula, kila kitu ametemea mate. Kwa hiyo dunia inakwenda inadumbukia, inakwenda inadumbukia, inakwenda inadumbukia. Ole wako unaiangalia dunia na kuona ni mahali sahihi pa kuishi. Mwanamke, mwanaume, dunia hii imelewa, ina wayawaya, imevunjika, dhambi zimeielemea, na muda sio mrefu itaanguka, wala haitainuka tena. Bwana kubariki, kubariki sana. Naweza ukasapoti huduma hii kwa sadaka zako ambazo Bwana amekujalia ili tuwafikie watu wengi zaidi. Lakini pia tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa takatifu la Uamsho Tanzania. Hili ni kanisa takatifu la Uamsho Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana. Shalom, shalom. Amen.